Baada ya kimya cha miezi mitatu, hatimaye Aslay ameachia kazi yake mpya ambayo inaitwa Shangingi Mtoto, bonge moja la ngoma. Unakumbuka kazi yake ya mwisho kutoa ni Vumilia ambayo aliitoa miezi mitatu imepita na hakuweza kuachia video yake, aliachia audio pekee. Kwa hiyo kutokea hapo alikaa kimya sana, na ulikuwa ukipitia pia kwenye baadhi ya posti zake mashabiki walikuwa wakimuuliza mbona kimya, kazi nyingine unatoa lini? Lakini hatimaye Aslay ameachia kazi yake, bonge moja la kazi. Na humu ndani kwenye Shangingi Mtoto anazungumza jinsi ambavyo anamwongelea binti ambaye hajatulia, binti mapepe. Vitu vingi sana humu ndani ameongea ambavyo nafikiri kila mmoja akisikiliza anaweza kupenda hii kazi. Na kama ulipitia kwenye peji yake juzi, aliposti cover ya hii ngoma, alafu kwenye caption akaandika unamjua Shangingi Mtoto wewe, kama vile akauliza watu. Alafu akaja akaposti tena, hii ni jana, mapema kabisa aliposti hii cover tena, alafu akaandika tutoe hashtag Shangingi Mtoto. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira ya kuweka awareness kwa mashabiki zake kwamba kuna kazi inakuja. Alafu baadaye pia hivyo hivyo akawa na posti cover ili kuwapa mashabiki kwamba kuna kitu kipya kinakuja. Lakini hatimaye akaja akaiachia hii kazi, na mpaka sasa hivi ukitembelea kwenye akaunti yake ya YouTube tangu alivyoitoa ina masaa 23 na watazamaji zaidi ya 50,000 kupitia akaunti yake ya YouTube. Kwa hiyo ni ngoma ambayo nafikiri ukisikiliza unaweza ukaenjoy ngoma fulani ambayo ina mazingira fulani hivi ya Kiswahili, kwa sababu humu ndani huyu binti ambaye amemzungumza unapata picha ni binti fulani mapepe, unavuta picha pia pengine anaishi maisha fulani hivi ya Uswahilini, kwa sababu ya namna ambavyo pengine Aslay amemzungumza huyu binti. Kwa hiyo nafikiri ni kimya ambacho kilikuwa kina maandalizi ya hii kazi, na hatimaye mashabiki wameweza kupata kazi mpya. Sijajua video itatoka lini, kwa sababu unaelewa kazi yake ya mwisho ambayo ni Vumilia alitoa tu audio pekee na kuweza kuachia video ya ngoma hiyo. Kwa hiyo hatujui kama pia hii Shangingi Mtoto inaweza ikachukua muda gani pengine kuiachia video yake, kwa sababu unaelewa mara nyingi mashabiki wanafurahi kuweza kupata video na audio kwa wakati mmoja. Unaona zile, kwa sababu ni ngoma kali ambayo mimi binafsi natamani kuona video yake itakuwaje, kwa sababu kama unakumbuka ngoma yake ambayo inaitwa Rudi Darasani ni ngoma ambayo video yake ilikuwa ni nzuri sana. Ndani mule alichukua kina Tabu Mtingita, akamchukua Maufundi. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ulikuwa ukiangalia video yake inakupa story nzuri sana. Kwa hiyo Aslay pia ni msanii ambaye akiachia video zake waga zinapendeza kwenye story. Kwa hiyo naona kabisa hii pia Shangingi Mtoto inaweza ikawa na story nzuri sana kama ataamua kuachia video yake mapema, kwa sababu kama nilivyokuambia Vumilia alitoa afu kuachia video. Kwa hiyo hii naona kabisa inaweza ikaja na video ikawa kali kabisa. So unaweza kwenda kwenye account ya YouTube ya Aslay kwenda kuitazama kama bado hujaisikiliza kazi yake mpya, uweze kwenda kuona humu ndani nini pengine Aslay amezungumza kuhusu Shangingi Mtoto. Bonge moja la kazi, fanya kuisikiliza, lakini pia kubwa, achia maoni yako na mtazamo gani kwa hiki ambacho Aslay ametoa kwa ajili ya mashabiki zake. Achia maoni yako, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.